Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuhal mubarakun, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia leo hii katika kipindi chingine tena ndani ya Riyadh TV Online ZNZ, ukiwa nami Ridhwani Sharif. Moja kwa moja leo hii nitakuwa na mmoja kati ya wasoma sijui nashid, shair au kitu gani, lakini tutakwenda kufahamu mengi kutoka kwake na naamini tutastafidi na kunufaika kadhalika.
Jina langu ni Al Bajoon Rashid Ali au Bajoon Rashid Alu.
Na tumeweza kukuona katika baadhi ya kazi, lakini kuna mtazamaji ambaye inawezekana hajawahi kumuona Al Bajoon. Hebu mkumbushe kidogo.
Okay, Al Bajoon ni mzaliwa hapa hapa Zanzibar kwanza, kwa sababu inachanganya watu sana hiyo. Ni mzaliwa hapa hapa Zanzibar na ni mtu hapa hapa Zanzibar. Na kwetu mimi kunaitwa Chwaka, kuna kijiji fulani Chwaka huko ndo tunatokea huko.
Katika upande wa kazi ambazo zimeweza kumtambulisha Al Bajoon, hebu mkumbushe kwa japo kazi moja hivi.
Saa zingine nashangaa jinsi hali inavyokwenda, mtoto wa Kiislamu na matendo anayotenda, au tuseme ndo shetani leo pazuri kalenga, ila nyumba ya kesho kaburi, so be careful unapoijenga. Hilo nafikiri ni poem au shairi ambalo lilijichukulia umaarufu siku za nyuma huko, linaitwa Mtoto wa Kiislamu, na ni wengi sana walinitambua kupitia hilo.
Na ilikuwa ni kazi yako ya ngapi ile?
Ile ilikuwa kazi yangu ya pili. Kabla ya ile nilitoa moja inaitwa Vipi Ushajifikiria, lakini kutokana na hali nilivyofanya ile kitu ya Vipi Ushajifikiria, kilikuwa ni kitu kipya kwenye jamii hii, jamii yetu iliyotuzunguka. Kwa hiyo ilikuwa haijawaingia damuni bado, tunichukulia labda kwa lugha hiyo. Walikuwa hawajajua ni nini, labda walichukulia pengine ni rap tu au ni mambo yale yale ya vijana au mambo ya kiuni uni. Lakini nilivyokuja kuwatolea ile Mtoto wa Kiislamu ndo akaona kumbe huu ni mtazamo mwingine tofauti, na pale ndo alipoanza kukubalika hizi kazi zetu ambazo tunazifanya.
Mtoto wa Kiislamu ilikuwa ni kazi yako ambayo iliweza kuwa released mwaka gani?
Mtoto wa Kiislamu nili release mwaka juzi, mwaka 2016.
16. Ulifikiria nini wakati wa kuiandika Mtoto wa Kiislamu?
Nilifikiria, sikufikiria kama ni kufikiria, isipokuwa ni matukio ambayo yanatokea kila siku. Kwa hiyo sio swala la kulifikiria, ni kitu ambacho tunakishuhudia kila siku, na kama utapata kusikiliza utapata kujua ni nini kimezungumzwa na ni ukweli kabisa, sio masuala ya kukaa ukafikiria.
Na labda tuzungumzie pia kuhusiana na swala zima la kazi zako, tuziweke katika fungu gani? Ni nashidi, shair?
Mimi naweza nikasema bora kwenye upande wa mashairi kuliko kinashida, kwa sababu shairi ni shairi, nashid ni kama mambo kama wana kuimba imba imba, lakini mimi siko kwenye shughuli hizo. Mimi ni kwenda pale nikasoma tu mashairi, sijui kuimba, ni kujua kusoma shairi.
Al Bajoon alishawahi kuwa na mpenzi ama alishawahi kurap labda huko anakotokea?
Kwa sana. Kwa sana nilishawahi kurap na ndo background yangu ni rap.
Ilikuwaje?
Nilikuwa ni mmoja kati ya potential artist na niliwahi kukuwemo kwenye group ambalo liliwahi kuitwa NTY. Nikatoka kwenye group hilo nikaanzisha group langu mwenyewe likawa linaitwa M2S, ambazo ni Monsters to Society, na hao wote zilikuwa ni hardcore rap zote mbili hizo. Kwa hiyo background yangu ni music, lakini alhamdulillah ukiwa na kitu kinachoitwa kama reflection tayari una kitu kizuri, kwa sababu tunafanya haya mambo ya music, lakini mwisho wa siku unakuwa una reflect mtu, unaona nao kama hii kitu sio. Ndo alhamdulillah ndo nikaja na mbinu au njia mpya za hii kutoka kui transform hii kutoka kwenye rap music kuja kwenye spoken words au mashairi.
Na wakati ambapo Al Bajoon alikuwepo huko katika masala ya rap music na vitu kama hivyo, aliwahi kufanya kwa muda gani?
Nafikiri mpaka sasa hivi nitakuwa kwenye rap music nilifanya kwa muda mrefu, which is hicho kitu ambacho sijivunii, najijutia au nakijutia. Ni kwa sababu nilikuwa kwa muda mrefu kule, Hata kiasi ya kwamba hata huku robo yake bado sijafikia hata kuibalance muda wa kule na wa huku. So, lakini inshallah namuomba Mwenyezi Mungu anipe uhai na uzima nikave huu muda huku kwa ule, na inshallah watu kule wanisahau kabisa kwenye ulimwengu ule na waniangalie huko kwenye huku niliko saizi.
Kipi ambacho kilikupelekea sasa kusema kwamba okay, let me forget about rap music na nihamie sasa kuweza kuzungumza kuhusiana na Uislamu wangu na kuweza kuona vijana tunaenda wapi na vitu kama hivyo?
Kuna sababu mbili kubwa za msingi. Sababu ya mwanzo ni mimi mwenyewe kureflect, najua kama huku sipo na najua huu ni upande wa shetani. Na mimi nimezaliwa Muislamu alhamdulillah, unakuwa hata kama unakosea mtu sometimes unakosea. Waswahili wanasema mkosaji bora ni ule mwenye kurejea. Hiyo ilikuwa ni sababu ya mwanzo ya kidini. Sababu ya pili, wakati nipo kule alhamdulillah, kulikuwa kuna sehemu mimi niliwahi kwenda kuposa kutaka kuoa. Sasa mzazi wa yule binti akaniambia, mimi niko tayari kukupa binti yangu, lakini endapo utaachana na mambo haya. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nataka kumuoa yule binti, na mimi mwenyewe tayari kuna reflect kama hizi kitu sizo, basi na mimi ndo nikaona ndo tayari huyu anamsukuma mlevi tu hapa. Kwa hiyo ile yake yeye pia ikanipa push zaidi. Kwa hiyo kule kulikuwa kuna upande wa dini na huku alhamdulillah upande wa dini na dunia.
Matukio gani ambayo unayakumbuka bado yataendelea kubaki katika akili ya Al Bajoon wakati ambapo yupo kule, ni miongoni mwa matukio mabaya kabisa ambayo mwenzetu pia anaweza kujifunza?
Unajua Waswahili wanasema kitanda usichokilalia hutomjua kunguni wake. Sasa once yeye akishakuingia kule ndo ataujua ubaya wake. Moja katika matukio ambayo mimi nayakumbuka ni kwa mfano, nilikwambia niliwahi kukuwepo kwenye grupu la NTY kabla sijaanzisha grupu langu mimi mwenyewe la mimi. Kutoka huko kwenye NTY ni kuhasimiana na ndugu zangu wa karibu, ni mambo haya ya music beef. Nishapoteza ndugu, nishapoteza rafiki kwa mambo haya ya beef. Na ili kwa kule sisi ilikuwa ili uonekane msanii mzuri au hit zaidi, ilikuwa ndo inabidi kila mwenye ugomvi au kila ukifanya baya zaidi wewe kule ndo unaonekana star. Kwa hiyo unakuwa unajiona wewe mwenyewe unafanya vizuri, lakini unazidi kwenda deep kwenye mabaya. Huo ndo ubaya wake. Sasa mimi tu ushauri wangu, angejaribu njia nyingine. Zipo njia sahihi na ni nzuri ambazo yeye alikuwa na uwezo wa kuzitumilia akafikisha lengo lake kwa njia nyingine. Kwa ushauri wangu ni hivyo, lakini matokeo yapo mengi ambayo mimi nayajutia kiasi ya kwamba mpaka kwenda na kinyume na vyombo vya sheria. Ni mambo mengi sana yamepitia kwa
Kama yani kivipi unazungumzia ni kwamba kwenda kinyume na sheria?
yani mshafikia mpaka kukaa majela, si kitu ambacho mimi najiproud nacho kwa mambo haya haya ya miziki na mambo haya ya magurupo kitu. Kwa hiyo
Si katika kitu kizuri kiukweli. Al Bajoon ameweza kufanya kazi mbili ambazo tunaweza kusema kwamba tayari tumeweza kuzisikia ama kuweza kuona na mpaka pale ambapo zimeweza kufikia. Je, baada ya hapo ndio imekuwa tena basi tena Al Bajoon ama anajipanga? Maana
okay. Miezi michache nyuma kabla ya kuja hapa nilitoa mixtape ambayo ilikuwa ina mashairi kama 8 hivi. Sasa ile ndo ambayo ilinitambulisha mimi kama mimi, na ndo ile transformation ya kutoka kule kuja huku, na ile mixtape ilikuwa inaitwa The Turning Point. Kufika hapa nimeandaa album na au niko kwenye hatua za mwisho za maandalizi ya album ambayo itatoka mwakani tukijaliwa kwa jina la Imagination. Albamu hiyo nategemea kuweka mashairi kama 10 ambayo hayajasikika, na nitawekea na bonus tracks ambazo za kule ziliwahi kusikika before. Kwa hiyo kwa kusema kama ndo tumefikia hapa kwa zile kazi mbili, no. Ni ambavyo nawapikia watu mashairi, na inshallah Mwenyezi Mungu anipe nguvu na uwezo wa kuwapikia mashairi mazuri zaidi na mazuri kuliko ambayo yamesikika. Na mimi mwenyewe alhamdulillah ninajiproud kwa kuja hapa, nime improve kiuandishi na pengine hata kilugha zaidi, itakuwa ni vizuri kuliko kwamba kule nimetokea. Isitoshe, nategemea mwakani tukijaliwa inshallah hiyo album Tutaizindua na Mwenyezi Mungu akituwezesha insha Allah, tuna mpangilio kwamba mapato yote yatakayopatikana kwenye uzinduzi wa album, kwa sababu tutakuwa tuna mauzo ya CD, kutakuwa kuna mauzo ya vitabu vya lyrics, kutakuwa yani katika hicho kitabu kutakuwa kuna jinsi, tuna mafunzo ya kuwafundisha watu jinsi ya kuandika mashairi. Obviously tutachapisha na t-shirts, na mauzo yote yatakayopatikana inshallah tunategemea kuwasaidia ndugu zetu wahitaji zaidi. Sisi hatutochukua hata shilingi kutoka hapo, ni kwa lengo la kuwasaidia walengwa ambao wanahitaji zaidi. So inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe juu ya hilo. Kwa wale wenye kutia wasiwasi kwamba ndo tumeishia pale kwenye mashairi mawili, wajiandae na Imagination Night inakuja mwakani, tukijaliwa Mwenyezi Mungu atuwezeshe, tutazindua album, na kwenye uzinduzi wa album kutakuwa na matukio mengi yanaendelea, na inshallah ndugu mtazamaji, msaada wenu unahitajika kwa sababu mapato yote ya siku hiyo yatapelekwa ndugu wahitaji zaidi. Wapo ndugu zetu si wa vijijini tu, hata hapa mijini tunaangalia nani anahitaji zaidi, fungu lake tunampatia naye inshallah.
Na tutegemee nini kutoka katika album ya Imagination? Yani, na sisi tu imagine kukutana na vitu vya namna gani?
Imagination ni album ambayo imebeba story nyingi tofauti. Ujio wangu mimi huku nimeyashuhudia mengi, na kama unavyotujua sisi wasanii tukishakuliona inabidi tuliseme. Sasa mimi itakuwa mimi kazi yangu kulideliver tu, wewe mpokeaji unalipokelea vipi sijui, likikuchoma ndo limekuhusu. Kwa hiyo inshallah tusubirie na tukae mkao wa kula, tuombeane kheri inshallah na tuombeane dua, tuikamilishe hii album ambayo ni bado kama track mbili tu, tuikamilishe alafu tuandae na maandalizi ya kuizindua hii inshallah.
Tunategemea mwezi wa ngapi kuwa na uzinduzi huu biidhnillahi alkarim?
Tuna mtazamo baada ya Ramadhani mwakani, anytime kuanzia Ramadhani, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapa. Sasa hatujajua watu vipi watalichukulia hili swala. Tunataka pakuwepo na mambo mengi yaendelee ndani ya usiku huo. Tutawalika watu wa nashid, tutawaalika watoto wa vioni hao wanaosoma mashairi, inshallah tutashindanisha na bingwa inshallah atapata zawadi yake inshallah.
Na hivi unahisi kwamba kuwepo kwa shairi hizi mpaka sasa hivi tangu umeanza kufanya si muda mdogo, takriban miaka mitatu na zaidi ya miaka mitatu sasa hivi, unahisi kuna uwezekano wa kubadilika kwa jamii ama kubadilika kwa watu kutokana na shairi hizi?
Kwa swala kama nahisi kwa mabadiliko, sio swala kwamba nahisi, isipokuwa ninayaona au nimeyaona huko ninakotokea. Kwa mfano mdogo, kama kwa kukwambia background yangu ilikuwa ni street. Kwa hiyo kama mimi nimeweza kujivua kwenye street, inamaanisha nimewacha watu nyuma huku bado wananisikiliza mimi kwenye street. Na mimi nilivyoweza kujivua kule, nikaja na idea yangu nikaiweka mezani, nikamwambia wale wenzangu ambao nilikuwa nao, mimi nataka kufanya hii hii hii. Hawakunielewa, mbona hii kitu sisi hatujui, haijawahi kutokezea. Ilibidi mimi niende nikaifanye kwanza, alafu ndo niwaletee hii ndo kile. Kwa hiyo alhamdulillah nimeweza kujitoa mimi, yani kujislimisha mimi na nikawatoa na wenzangu kule, na asilimia kubwa ya watu ambao wananisikiliza mimi ni watu wa street ambao tuseme unaweza ukawekea shekhe fulani na fulani na fulani pengine wasimsikilize, au ukawekea nashid za kawaida pengine wasisikilize, lakini anaweza mtu huyo akanisikiliza mimi na akatoka akaenda msikitini. Na hilo ndo lengo letu, tuwatoe kule waje huko kwenye mwangaza. Na inshallah biiznillah taala Mwenyezi Mungu atatuwezesha na kwa uwezo wake yeye atawasaidia na atatupa power sisi ya kudeliver huu ujumbe wetu kutoka A kwenda B. Na biiznillah taala inshallah Mwenyezi Mungu amvue kila mtu na mabala alionayo, amlete kwenye mwangaza inshallah.
Tuhitimishe interview hii kwa kidogo, tupe vitu kidogo.
Aya, bismillah. Huwezi kuta nimekaa kando yangu pana bia, au ndo kapita kabinti miluzi nikampigia, no? Huwezi kuta nimekaa story pumba tunatia, katulifanya before ni muda wa kutubia, zingatia. Hukuti ninaongea kinywa pombe chanukia, au nkikosa la kusema kheri kujinyamazia. Mimpira na siasa si sana kunivutia.
Nipe stori za mitume na za maswahaba pia. Huu mzunguko wa dunia dele unajirudia. Ajabu, unaandaa sanda mgonjwa hajajifia, unaweza ondoka wewe mgonjwa akabakia. Vipi ushajifikiria? Kaa ukizingatia. Al Bajuni.
Asante sana Al-Akhi Al Bajun, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, na tumai tumeweza kumfahamu kwa kiasi ndugu yetu Al Bajun, na tumeweza kusikia pia kuhusiana na ujio wake pia hapa nyumbani na masala tofauti tofauti pia kutoka kwake. Nafikiri tumeweza kufahamu pia kutoka kwake. Ulikuwa nami Ridhwani Sharif kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Mimi niseme kwamba sina la ziada kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele iliyo mbele neno subscribe ili usipitwe na chochote kipya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Niandikie katika comment section hapo chini, vipi unahisi ujio na mapokezi yake Al Bajun katika jamii yetu, na ushauri wako na saa zako pia kwake, tuandikie katika comment section hapo chini pia.